Pendwa msikilizaji na mtazamaji wa Jejeson Creative Studio, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi. Anza asubuhi yako kwa nguvu mpya kwa kuinua jina la Yesu juu ya maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa, maisha yanabadilika. Ni mimi Binti Josefati, nikusihi makinika nami hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Ikiwa ni Julai 14, kondoo waliopotea ni mzigo wa pekee. Ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmoja wapo asiyewaacha wale 99 nyikani, aende akamtafute yule aliyepotea hata amone? Luka 15 mstari wa 4. Tuombe. Asante Baba kwa asubuhi njema, tunajikabidhi kwako. Baba, tufundishe masomo haya yakatusaidia kusogea karibu na wewe na ujapo tuweze kukulaki mawinguni. Ni haya machache kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Ni kazi muhimu sana kushughulika na akili ya wanadamu. Mwanadamu ni mali ya Mungu na malaika wanaangalia kwa shauku kubwa ili kuona namna ambavyo mwanadamu atashughulika na wanadamu wenzake. Viumbe wa mbinguni wanapoona wale ambao wanadai kuwa wana na binti za Mungu wakifanya jitihada kama za Kristo ili kusaidia wakosaji, wakiwaonesha roho ya upole na huruma waliotubu na walioanguka, malaika wanawakaribia na kuwakumbusha maneno yale ambayo yatatuliza na kuinua nafsi. Malaika watakatifu wanatufuatilia kila mmoja wetu. Hatupaswi kuwadharau watu wa Mungu walio wadogo zaidi. Tusitafute heshima kwa yoyote kwa ajili yetu. Malaika ni roho zidumuzo zilizotumwa kuwahudumia wale ambao watakuwa warithi wa wokovu. Je, tutapata fadhila ya kushirikiana na wenye hekima wa mbinguni? Je, Mungu atatukubali kuwa wabeba nuru kwa ulimwengu? Yesu Kristo amechukua nafsi ya yule aliyekuja kutafuta na kuokoa kile kilichokuwa kimepotea, na ameuinua ulimwengu kiasi kwamba alikufa ili kuuokoa, ili kumrudisha kondoo mmoja aliyepotea zizini. Yesu ametoa uhai wake wa thamani, uangalizi wake binafsi kwa watoto wa Mungu walio wadogo zaidi. Na malaika walio hodari hufanya kituo wakiwazungukia wote wamchao Mungu. Kwa hiyo tuwe waangalifu na kamwe tusiruhusu wazo moja hafifu kushughulisha akili kuhusu mmoja wa watoto wa Mungu walio wadogo. Tunapaswa kuwaangalia waliokosea kwa kutaka kuwasaidia na kusema maneno yenye kuwatia moyo walioanguka, na kuogopa isije ikawa kwa matendo yasiyo na busara tukawaondolea mbali na Mwokozi mwenye huruma. Wale wanaompenda Yesu watawapenda wale ambao Yesu aliwafia. Ikiwa wengi wa wenye dhambi walio karibu nasi wangepokea nuru ambayo imetubariki sisi, wangefurahia ukweli na kuwa mbele ya wengi ambao wamekuwa na uzoefu wa muda mrefu na faida kubwa. Wachukueni kondoo hawa waliopotea kwa mzigo wenu maalumu, na mzitunze roho kama wale ambao wanalazimika kutoa hesabu. Usijimakinikie mwenyewe, bali upaze sauti kwa shauku kuu na ya dhati. Tazama, mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Huu ni ujumbe wa Mkristo kwa ulimwengu. Hii ndiyo hoja yenye nguvu. Uhimize moyo wako kuweka juhudi za dhati ili kuzishawishi roho zinazoangamia kukaza macho yao kwake yeye aliyeinuliwa juu ya msalaba. Na ukumbuke kwamba unapofanya hivi, malaika wasioonekana wanaweka ushawishi moyoni na kuiongoza nafsi kumwamini Yesu. Mwenye dhambi anawezeshwa kumwona Yesu kama alivyo. Ni mwingi wa upole, huruma na upendo, na anasema, na unyenyekevu wako umenikuza. Zaburi 18 mstari wa 35. Utasoma The Review and Herald la Juni 30, 1896. Huu ni mwisho wa Julai 14. Kondoo waliopotea ni mzigo wa pekee. Tuombe. Asante Baba kwa somo hili zuri la siku ya leo. Tunajikabidhi kwako Baba, tunaomba utuongoze kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Kumbuka, Yesu akiinuliwa juu, maisha yanabadilika. Mungu akubariki.
Anakuja, anakuja, Yesu